Siku ya jana tarehe 24 mwezi wa 8, msiba umefika Kahama kwa ajili ya kumpumzisha mpendwa ambaye alikuwa anaitwa Marco Joseph, mwimbaji wa Zabron Singers, na tumeona namna ambavyo watu wengi sana wamejitokeza kwa wingi sana kwa ajili ya kumpumzisha mpendwa wetu Marco, na hii inaonyesha namna gani ambavyo huyu jamaa alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu ambaye amekubalika na kila mtu kwa tabia zake njema, na ukisikiliza namna ambavyo kila mmoja anamwongelea Marco, alikuwa ni mtu mtulivu sana, alikuwa ni mnyenyekevu, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anaongea na kila mtu bila kubagua. Na leo hii kuna hii hapa video ambayo huyu hapa Japhet ambaye ni ndugu yake wa karibu kabisa ameweza kufunguka taratibu ambazo zinaendelea pale msibani, na kiukweli kabisa Japhet hadi sasa hivi itabidi tumuombee sana, kwa sababu ukimsikiliza ni mtu ambaye anapitia wakati mgumu sana kwa sasa hivi. Hebu msikilize kidogo hapo, utatazama baadhi ya video za Japhet na utaendelea kuiombea hii familia ya Zabron Singers. Asante sana.
Asifiwe. Kwa majina ninaitwa Japhet Zabron, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo katika kundi la Zabron Singers, lakini pia kiongozi msaidizi, na niko hapa tu kwa ajili ya marafiki zetu wa Kenya, kuwathibitishia kwamba kulingana na ukubwa wa msiba, msiba unaonekana kuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba sisi kama familia pia tungependa ikiwa kuna mtu yeyote anatamani kushiriki kutusapoti kwa mchango wake ili kufanikisha msiba. Ni kweli kwamba tumewateua ndugu Steven Mbugua pamoja na Pastor Frank Maina kusimamia swala la kukusanya michango nchini Kenya. Kwa hiyo mtu yeyote asiwe na wasiwasi na hawa watu kwamba huenda labda ni grupu tu la watu, lakini kiuhalisia ni kwamba ni grupu ambalo lina ruhusa maalum kutoka kwenye viongozi wote wa Zabron Singers, lakini kwaya nzima pia ya Zabron Singers. Asanteni na Mungu awabariki mnapoendelea kutoa michango yenu. Karibuni sana. Asifiwe. Kwa majina ninaitwa Japhet Zabron, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo katika kundi la Zabron Singers, lakini pia kiongozi msaidizi, na niko hapa tu kwa ajili ya marafiki zetu wa Kenya, kuwathibitishia kwamba kulingana na ukubwa wa msiba, msiba unaonekana kuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba sisi kama familia pia tungependa ikiwa kuna mtu yeyote anatamani kushiriki kutusapoti kwa mchango wake ili kufanikisha msiba. Ni kweli kwamba tumewateua ndugu Steven Mbugua pamoja na Pastor Frank Maina kusimamia swala la kukusanya michango nchini Kenya. Kwa hiyo mtu yeyote asiwe na wasiwasi na hawa watu kwamba huenda labda ni grupu tu la watu, lakini kiuhalisia ni kwamba ni grupu ambalo lina ruhusa maalum kutoka kwenye viongozi wote wa Zabron Singers, lakini kwaya nzima pia ya Zabron Singers. Asanteni na Mungu awabariki mnapoendelea kutoa michango yenu. Karibuni sana. Asifiwe. Kwa majina ninaitwa Japhet Zabron, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo katika kundi la Zabron Singers, lakini pia kiongozi msaidizi, na niko hapa tu kwa ajili ya marafiki zetu wa Kenya, kuwathibitishia kwamba kulingana na ukubwa wa msiba, msiba unaonekana kuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba sisi kama familia pia tungependa ikiwa kuna mtu yeyote anatamani kushiriki kutusapoti kwa mchango wake ili kufanikisha msiba. Ni kweli kwamba tumewateua ndugu Steven Mbugua pamoja na Pastor Frank Maina kusimamia swala la kukusanya michango nchini Kenya. Kwa hiyo mtu yeyote asiwe na wasiwasi na hawa watu kwamba huenda labda ni grupu tu la watu, lakini kiuhalisia ni kwamba ni grupu ambalo lina ruhusa maalum kutoka kwenye viongozi wote wa Zabron Singers, lakini kwaya nzima Pia ya Zabron Singers. Asanteni na Mungu awabariki mnapoendelea kutoa michango yenu. Karibuni sana. Asifiwe. Kwa majina ninaitwa Japhet Zabron, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo katika kundi la Zabron Singers, lakini pia kiongozi msaidizi, na niko hapa tu kwa ajili ya marafiki zetu wa Kenya, kuwathibitishia kwamba kulingana na ukubwa wa msiba, msiba unaonekana kuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba sisi kama familia pia tungependa ikiwa kuna mtu yeyote anatamani kushiriki kutusapoti kwa mchango wake ili kufanikisha msiba. Ni kweli kwamba tumewateua ndugu Steven Mbugua pamoja na Pastor Frank Maina kusimamia swala la kukusanya michango nchini Kenya. Kwa hiyo mtu yeyote asiwe na wasiwasi na hawa watu kwamba huenda labda ni grupu tu la watu, lakini ni kiuhalisia ni kwamba ni grupu ambalo lina ruhusa maalum kutoka kwenye viongozi wote wa Zabron Singers, lakini kwaya nzima pia ya Zabron Singers. Asanteni na Mungu awabariki mnapoendelea kutoa michango yenu. Karibuni sana. Asifiwe. Kwa majina ninaitwa Japhet Zabron, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo katika kundi la Zabron Singers, lakini pia kiongozi msaidizi, na niko hapa tu kwa ajili ya marafiki zetu wa Kenya, kuwathibitishia kwamba kulingana na ukubwa wa msiba, msiba unaonekana kuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba sisi kama familia pia tungependa ikiwa kuna mtu yeyote anatamani kushiriki kutusapoti kwa mchango wake ili kufanikisha msiba. Ni kweli kwamba tumewateua ndugu Steven Mbugua pamoja na Pastor Frank Maina kusimamia swala la kukusanya michango nchini Kenya. Kwa hiyo mtu yeyote asiwe na wasiwasi na hawa watu kwamba huenda labda ni grupu tu la watu, lakini ni kiuhalisia ni kwamba ni grupu ambalo lina ruhusa maalum kutoka kwenye viongozi wote wa Zabron Singers, lakini kwaya nzima pia ya Zabron Singers. Asanteni na Mungu awabariki mnapoendelea kutoa michango yenu. Karibuni sana.